Yes, karibu tena mwanamichezo, tuendelee kujuzana yale yote ambayo yanaendelea kujiri katika upande wa kimichezo zaidi, na nami kabisa umzima wa afya kwa wewe mwanamichezo ambao anaendelea kuifuatilia Mlacha Media, na mimi jina langu ni Innocent Mlacha na hii ni Mlacha Media, na kubwa zaidi ambalo nimeweza kukuandalia siku hii ya leo ni kuhusiana na mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League ambapo mchezo huu uliweza kupigwa jana kule visiwani Zanzibar, ambapo Singida Black Stars walikuwa nyumbani wakiweza kuwakaribisha Dar Young Africans ambao ndio mabingwa watetezi kunako kombe hilo la NBC Premier League. Lakini mchezo huo uliweza kumalizika kwa Dar Young Africans kuibuka na ushindi mwembamba, ushindi wa bao 1-0, bao ambalo liliweka kambani na mchezaji fundi kweli kweli, huyu tunamzungumzia Pacome Zouzoua ama Zizu wa Ivory Coast ukipenda kumuita hivyo. Na mchezo ulikuwa ni mgumu kweli kweli, licha ya watu kuwa na maneno ya hapa na pale, ikionekana kama Singida Black Stars ni kama vile wanajuana vile na Dar Young Africans, lakini ilikuwa ni tofauti na matarajio ya watu wengi kwenye pichi, kwa maana mchezo ulikuwa ni mgumu kweli kweli, mchezo ambao uliamuliwa na uzoefu wa wachezaji wa Dar Young Africans, kwa maana ya mchezaji Pacome Zouzoua. Na ni mchezo ambao ulikuwa ni wa kukata na shoka kweli kweli. Ulikuwa ni mchezo ambao kila timu ilikuwa iliwalazimu kutumia nguvu kweli kweli, hali iliyopelekea timu zote, kila timu wakipokea kadi 4 za njano. Unaweza kusema ni mchezo ambao jumla ulikuwa una kadi 4 za manjano, licha ya kocha wa Dar Young Africans kwa maana ya Profesa Gamondi kufanya rotation ya kikosi, lakini Dar Young Africans wanaendelea kupata ushindi kunako michezo yao, na mpaka hivi sasa tayari wameshakaa pale kileleni wakiwa wamekusanya alama zao 24 katika michezo minane ambayo wameicheza msimu huu kunako ligi ya NBC Premier League. Na mpaka hivi sasa Dar Young Africans kwenye michezo minane ambayo wameweza kuicheza mpaka hivi sasa, Dar Young Africans hawajapoteza mechi yoyote ile, na lakini licha ya kupoteza, lakini Dar Young Africans mpaka hivi sasa hawajaruhusu bao lolote lile, kwa maana ya kwenye michezo yote minane Dar Young Africans wamefanikiwa kuondoka na alama zote tatu, lakini hawajaruhusu nyavu zao kutikisika mpaka hivi sasa. Unaweza ukasema ni mwanzo mzuri kwa upande wa Dar Young Africans, lakini pia ni mwendelezo mzuri wa pale ambapo waliishia katika msimu uliopita, ambapo tunakumbuka Dar Young Africans ndiye bingwa mtetezi mpaka hivi sasa. Lakini kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe ni kusii tu uweze kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, then unakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Lakini ukisha subscribe unawasha notification on, kwa maana ya kwamba zile taarifa zote ambazo nitakuwa nikizileta hapa kunako kambi hii ya kimichezo, basi utakuwa unapata taarifa ya kile ambacho nitakuwa nakiwasilisha hapa kunako kambi hii ya Mlacha Media. Lakini unaweza ukasema kwamba Dar Young Africans ni mapema sana kuweza kusema kwamba tayari anaweza akawa ndiye bingwa msimu huu kutokana na idadi ya mechi ambazo ameweza kuzicheza, lakini pia kulingana pia na wapinzani wake ambao ni Wekundu Msimbazi Simba ambayo iko nafasi ya tatu, lakini pia Singida Black Stars ambao wapo nafasi ya pili. Lakini watu wengi wamekuwa wakitoa maoni yao tofauti tofauti, wengine wakisema kwamba Dar Young Africans anapokuwa nafasi ya kwanza ni ngumu sana kuweza kumtoa kwenye nafasi hiyo anapokaa pale juu. Lakini naweza kusema kwamba yetu ni macho na muda ndio utakayotuambia kwamba mpaka hivi sasa ni ndo mwanzo wa msimu, unaweza kusema hivyo, na raundi ya kwanza ama mzunguko wa kwanza bado haujakamilika. Cha msingi tuendelee kusubiri, lakini unaweza kusema ni mwanzo mzuri kwa upande wa Dar Young Africans. Wanapata pointi tatu muhimu, lakini mpaka hivi sasa hawajaruhusu bao lolote. Yale malalamiko ambayo tulikuwa tunayasikia mwanzo wa msimu kwamba Dar Young Africans anapata ushindi lakini hafungi idadi kubwa ya mabao ya mpaka hivi sasa tunaweza kusema kwamba yamekata kulingana na ule mwendelezo mzuri ambao wamekuwa nao mpaka hivi sasa. Kwenye michezo minane hawajaruhusu bao na hakuna dalili yoyote ile ya vinara hao wa ligi kuu kuweza kuruhusu bao lolote. Lakini pia na wewe unaweza ukadondosha mtazamo wako kwenye comment kwamba unaionaje ama unaonaje mwendelezo wa Dar Young Africans kunako mashindano haya ya ligi kuu ya hapa nchini Tanzania kwa maana ya NBC Premier League. Lakini pia vile vile unaweza ukatoa mtazamo wako kwamba je, Dar Young Africans anaweza pia kuchukua ama kubeba kombe tena msimu huu akiwa unbeaten. Bwana, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Langu jina ni Innocent Mlacha na hii ni Mlacha Media. Lakini pale mjini Instagram vile vile napatikana kama Innocent Mlacha, pale X, zamani Twitter vile vile napatikana kama Innocent Mlacha. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, tukutane wakati mwingine.